Maelfu ya mashabiki wa Radio Maisha katika miji ya Naivasha, Nakuru na hata Molo mapema hii leo wamepata fursa ya kukutana na msafara wa kituo hicho kinachomilikiwa na shirika la habari la Standard. Msafara huo unaolenga kufika mjini Kisumu siku ya Jumapili ulifika mjini Naivasha ambapo mashabiki walipewa tisheti, jezi za kuvaa kwenye pikipiki na zawadi nyinginezo nyingi. Mashabiki hao pia walipata fursa ya kushindana katika kunengua na vile vile katika kunengua katika baadhi ya nyimbo zilizokuwa zikiporomoshwa na msafara huo na vile vile kujumuika na wachekeshaji wa kituo hicho Zulekha na Mshamba. Meneja msimamizi wa Radio Maisha Tom Japanni ambaye anaongoza msafara huo amesema kwamba lengo kuu ni kuwapa mashabiki fursa ya kubaini kwamba Radio Maisha inajali maslahi yao. Mbali na miji ya Nakuru na Njoro, msafara huo utafika Kisii na Kisumu.
Stima Sacco, you know, is that actually targets the lower middle class and the kawaida common mwananchi. And so we thought this was a very good avenue for Radio Maisha to actually collaborate to bring services like investment services to the common man.
Stima Sacco is open to each Kenyan, each and every Kenyan who is of 18 years and above. Even children are allowed to join on the premise of the parent.